Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limefanikiwa kumtia mbaroni kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 22. Huyu ni mkazi wa Mbugani wilaya ya Kyela kwa tuhuma za kuruhusu mwili wake kuingiliwa kinyume na maumbile na kuwashawishi wanaume, maana huyu kijana ana jinsia ya kiume, katika maeneo ya baa na kumbi za starehe. Huyu kijana ambaye tumemkamata, kwa maana huyu mtuhumiwa, ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2023 huko wilaya ya Kyela katika uchunguzi uliofanywa wa awali baada ya kukamatwa, alifikishwa mbele ya madaktari bingwa wa wilaya hiyo na aliweza kuchunguzwa ili kuona jinsia yake, na baada ya kugundua kwamba kweli ni jinsia ya kiume, na uchunguzi ulipofanyika na kukamilika, ilionekana kwamba tayari huyu anafanya mapenzi ya jinsia moja, anaruhusu mwili wake kufanya hivyo, kitu ambacho ni makosa ambayo kwa kweli katika jamii yetu ya Kitanzania hairuhusiwi. Kwa hiyo mnamo tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2023 huyu mtuhumiwa wa kiume aliweza kufikishwa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Kyela na kusomewa shtaka lake la kuruhusu mwili wake kuingiliwa kinyume na maumbile katika mahakama hiyo. Kesi iliyofunguliwa ni kesi namba 39 ya mwaka 2023, na baada ya kufikishwa mahakamani aliweza kusomewa shtaka chini ya kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza C cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Mtuhumiwa baada ya kufikishwa katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi alikiri kosa alilosomewa na mahakama iliweza kumhukumu kijana huyo kwenda jela miaka 30.